So jana ilikuwa ni siku ya Valentine's Day, of course watu walisherekea sana, mastaa wote na nini na nini, lakini sasa kitu ambacho kilinipa attention sana ni kuhusu vazi la Zaylissa ambaye ni mke wake na Manara. Kwa kweli alikuja kitofauti sana. Hakuna aliyetazamia kama angekuja na idea kama hii kwenye msimu huu wa Valentine. Kwa hiyo Zaylissa yeye hivi unavyomuona hiyo nguo yake, sijui ni skirt na top ama ni gauni lile, lakini hizo prints kwenye hiyo nguo yake unaona weupe weupe, ile ni sura ya mume wake Haji Manara. Kwa hiyo amekuja na ubunifu wa kipekee yake sana. Hakuna mtu ambaye alikuwa anadhani yani kama Zaylissa anaweza kuja na ubunifu kama huo. So umeibua huo ubunifu wake umeibua hisia nyingi sana mtandaoni. Watu wakisema kwamba Zaylissa ni mbunifu, Zaylissa yuko tofauti, na amekuwa tu hivyo, she is always stunning, yeye she looks peculiar always, ako tu peke yake peke yake. Lakini sasa pia mtoto wa Haji Manara jana alikuwa na birthday, yani jana ilikuwa ni siku ya birthday ya mtoto wa Haji Manara. Kwa hiyo Haji Manara alimpost picha ya mtoto wake alafu akamwandikia hii caption inayosema happy birthday mwanangu wa kizuanda changu, ambaye inshallah Mungu akijalia mwaka huu nitakuletea mdogo wako. Your Highness Ghalib Haji Manara Bugatti, uwe na baraka maisha yako yote inshallah. So kitu ambacho kimezua gumzo zaidi ni post ya mama yake huyu mtoto ambaye ni Rubina, ambaye alikuwa ni mke wa Haji Manara lakini waliachana. So Rubina alikuja akaposti hivi: Rubina, mkijua kuposti basi mjue na huduma. 2 years, even the face does not know you. I'm proud that it's not easy 2 years without shaking. We keep moving forward. Happy Valentine's Day. Happy birthday Galibu wangu peke yangu. Allah akuepushe na husda na kila baya juu yako mwanangu. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo Rubina aliposti, na ni posti ambayo ilikuwa ni kama inamwashiria Haji Manara kwamba yeye hahudumii mtoto wake. So alimwambia msijue tu kuposti, mjue na kuhudumia pia. 2 years mtoto hata ajui sura yako. So kumaanisha kwamba Haji Manara yeye hahudumii huyu mtoto wa Rubina and hajawahi muona pia miaka 2 kutokana na maelezo ya Rubina vile ambavyo ameandika. So hii imezua gumzo kubwa sana mtandaoni kulingana na Haji Manara. Yeye mara nyingi anajitapa sana kwamba yeye ni mtu ambaye anahudumia watoto wake mwenyewe kwa sababu hataki baadaye wazazi ama mzazi mwenzake ama mama wa yule mtoto aje amwambie kwamba babako alikuwa hakuhudumii ama nini ama nini. So Haji Manara yeye alifanyiwa interview na akasema kwamba yeye ni mwanamume ambaye anahudumia watoto wake yeye mwenyewe. So kulingana na maelezo yake hayo ambayo aliyatoa kwamba yeye huwa anahudumia watoto wake mwenyewe, watu wamemuona muongo. Watu wamemuona muongo kwa sababu gani? Rubina ndo huyu hapa anajieleza kwamba Haji Manara hashughulikii mtoto na wala hajawahi muona. Kwa hiyo watu pia wamemsupport Rubina na wakisema kwamba kwa sababu Rubina ni mtu ambaye yeye huwa hana kelele, ananyamaza tu, basi hichi alichokipost kuna 100% kwamba ni ukweli mtupu, kwa sababu yeye hakuagi mtu wa mitandaoni kusema sema maneno ovyo ovyo. Kwa hiyo kulingana na Haji Manara vile ambavyo yeye mwenyewe huwa anajiweka na vile anavyoongeaga mitandaoni kila siku kwamba yeye ni mtu ambaye ako responsible na kujitapa kwamba yeye anaangalia watoto wake yeye mwenyewe kwa sababu hataki mbeleni mtoto aje kumchukia na kumlaumu kwamba hakumshughulikia alipokuwa mdogo. Wewe una mtazamo gani? Unahisi kama Rubina anamsingizia Manara ama ni ukweli Manara yeye hamshughulikii mtoto?
Kwa sababu kuna hii posti ya Mange Kimambi ambayo ameiweka ikisema kwamba wakati Rubina anakosana na Haji Manara, Haji Manara alitokwa povu sana mpaka akamwapiza kwamba sijui ataenda akapate shida, atachakaa, na akakataa kabisa, akamwambia kwamba hatalea mtoto, Rubina aende alee mtoto peke yake ili amuone yani anachakaa. Subiri nikusogezee hiyo posti ya Mange Kimambi. Jamani, sasa mnaambiwa kama kuna mwanamke wa Manara alikuwa anajua kupandishiana na Manara ni Ruby. Mnaambiwa Rushaina nyuma, huyu ndo aliyekuwa anawezana naye neno kwa neno. Ule upole ulikuwa huku kwenye mitandao, ila ukiwakuta huko msingeamini. Mnaambiwa kipindi anaondoka kwa Manara, Manara alijiapiza na kumwambia kuwa Ruby ataenda kuchakaa na kupata shida na mtoto, na akamwambia anampromise atarudi kwake akiwa amechoka kama mbwa. Mnaambiwa toka Ruby aondoke kwa Manara, it's been more than 7 months, Manara hajamuona yule mtoto wao na wala hajataka kumuona. Hatoi matunzo ya mtoto hata senti moja, hata senti moja ili Ruby achakae. Eti ndo hasira kwa Ruby kumkimbia. Ndo na mtoto hataki kulea wala kumtia machoni. So nao Ruby analea mtoto mwenyewe. Mnaambiwa hawana mawasiliano hata yale ya habari. Mtoto anaendeleaje? Ruby alichotoka nacho kwa Manara ni ile raum tu, hata kochi hakupewa nothing. Na hapa mnaambiwa Manara anaiwinda aibebe kama alivyomfanyia Nahida, ila mpaka hapa tunaongea Ruby anayo ile roho. So hayo ndo maelezo ya Mange Kimambi kuhusiana na mahusiano ya Haji Manara na mtalaka wake Ruby. Kwa hiyo Haji Manara yeye alisusa kwa kuwa Ruby alimuondokea, kwa hiyo akamwapiza kwamba atachakaa na atarudi kwake kama amechoka kama mbwa. Alafu pia mtoto pia alimsusia Haji Manara, he doesn't take care of the kid because alikasirika kwamba Rubina alimuondokea. So hayo ndo maelezo kulingana na posti ya Mange Kimambi ambaye ni mbea wa taifa. So yeah, una mtazamo gani wewe kulingana na vile ambavyo Haji Manara anajiweka mwenyewe kwamba yeye huwa anajitapa sana kwamba yeye ni mtu wa busara, ni mtu ambaye ana hekima, ni mtu ambaye anaogopa Mungu, ni mtu ambaye ameelekea kabisa. Lakini sasa kulingana na haya maelezo ya Mange Kimambi, alafu pia Ruby mwenyewe ameposti kwamba msijue tu kuposti, mjue pia kuhudumia. So it's definitely inaweza kuwa kuna ukweli yani. Kwa sababu gani? Ni kama coincidence hiyo ya Mambi kueleza, alafu na Ruby mwenyewe pia kuposti kwamba Haji Manara hahudumii mtoto. Kwa hiyo what's your take? Niwekee comment yako hapa kwenye comment section, alafu usikose kusubscribe hapa Mkaza TV kwa taarifa nyingi kila wakati.